إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها. وتنفطر الأرض من نفخة هنالك تخرج أثقالها، ولا بد من سائل قائل من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها. تحدث أخبارها ربها وربك لا شك أوحى لها، ويصدر كل إلى موقف يقيم الكهول وأطفالها، يقيم الكهول وأطفالها، يقيم الكهول وأطفالها.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana kwa mara nyingine katika silsila ya durusi zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan, durusi ambazo kichwa chake na maudhui yake ni baada albahth, baada ya kufufuliwa ni mambo gani ambayo mwanadamu atapambana nayo. Jana katika maudhui yetu tulizungumza masala ya alhashri, namna binadamu watakavyokusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu, dalili za kukusanywa na kukusanywa ni sampuli ngapi. Tukasema kukusanywa ni sampuli mbili, kuna hashrul ahyai na hashrul amwat, kukusanywa walioko hai na kukusanywa waliokufa. Katika jana tulieleza kukusanywa walioko hai watakusanywa wakati gani na watakusanywa vipi. Kukusanywa waliokufa pia tukaeleza watakusanywa namna gani na watakusanywa vipi, na watu wote hawa watakusanywa wapi. Haya yote ni katika mambo tuliyozungumza katika darasa yetu ya jana. Leo ndugu zangu watukufu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamisha ndani ya Al-Qur'anul Karim kuwa viumbe vyote vitakusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanyama, Mwenyezi Mungu alisema wa idhal wuhushu hushirat. Kumbuka Muhammad, zama wanyama watakapokusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wenye madhambi watakusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu asema wanahshuru almujrimina yaumaidhin zurqa, watakusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Watakusanywa watu na mfano wao. Siku ya Kiyama watakusanywa watu na mfano wao. Wazinifu watakusanywa pamoja, walajiriba watakusanywa pamoja, wenye kusengenya watakusanywa pamoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema ndani ya Al-Qur'anul Karim, uhshuru alladhina dhalamu wa azwajahum wama kanu ya'buduna min duni llah fahduhum ila siratil jahim. Wanazuoni katika kuifasiri aya hii, uhshuru alladhina dhalamu wa azwajahum, neno wa azwajahum wamefasiri wa ashbahahum, na mifano yao. Kwa hivyo siku ya Kiyama ile tabia ambayo hapa duniani uko nayo, siku ya Kiyama utafufuliwa na watu ambao tabia yao ni hiyo. Ikiwa hapa duniani wewe ni mtu wa kuswali, ni mtu wa kutoa zaka, basi mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama utafufuliwa na watu wanaopenda kuswali, watu wanaopenda kutoa zaka. Wanyama wote tumetangulia kusema kuwa watakusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotangulia kusema wahasharnahum falam nughadir minhum ahada. Wanyama kufufuliwa kwao, hawafufuliwi kwa sababu huenda kufanyiwa hisabu, kama ambavyo mwanadamu atafufuliwa kwa sababu yuenda kufanyiwa hisabu. Hasha wakalla. Wanyama watakusanywa kwa sababu wafanyiwe kisasi wao kwa wao. Kuna mambo ambayo wanyama hufanyiana. Ukamuona mbuzi mwenye pembe yuamdunga mbuzi ambaye hana pembe. Ukamuona mnyama mwenye nguvu simba yuamuonea mnyama ambaye hana nguvu. Hawa wanyama siku ya Kiyama watakusanywa kwa lengo la wale walioonewa hapa duniani walipize kisasi kwa wale waliowaonea. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yasema, la tuaddunna alhuquqa, mtatekeleza, mtalipa haki za watu, ila ahliha, mtalipa kuwapa wenyewe haki zao, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Hatta yuqada lishati aljalhai min ashati alqarnai, mwisho siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atachukua kisasi. Mbuzi waliokuwa na pembe waliowadunga mbuzi ambao hawana pembe, wale waliokuwa na pembe watanyimwa pembe, wale ambao walikuwa hawana pembe watapewa pembe, na wao wawadunge wale ambao kwamba waliwadunga kule duniani. Baada ya kumalizika yote haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaamrisha wanyama wote wageuke wawe mchanga. Wakisha kumalizika kuwa mtanga, sasa hisabu na vituko na mambo yote yatabakia ni ya mwanadamu. Hapo ndipo mwanadamu atapatwa na ile inayoitwa alfazaul akbar, babaiko kubwa. Mwanadamu atafika mahali kwa babaiko atakalokuwa nalo, atatamani na yeye lau angelikuwa ni kama wale wanyama awe mtanga. Mwanadamu akiwaangalia wanyama leo, siku ya mwisho wamebadilika, wamekuwa mchanga baada ya kuamrishwa. Hawana kuingia motoni, hawana kuingia peponi, hawana hisabu, hawana kuulizwa. Mwanadamu, Mwenyezi Mungu asema siku hiyo mwanadamu na yeye atasema, natamani na mimi ningelikuwa mnyama nigeuke ni wa mtanga, ya laitani kuntu turaba. Hii ndiyo hali ambayo mwanadamu atapambana nayo katika yaumu almahshar, siku ambayo atakuwa yuwakusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu. Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam Siku hii atakuwa katika hali gani? Siku hii ya Al-Mahshar, Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuwa na bendera. Bendera yenyewe Mtume alikuwa akiita Liwaul Hamdi, ni bendera ya himdi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa Mtume bendera. Mitume wote kuanzia Nabii Adam mpaka kumalizika Nabii Isa, mitume wote watakuwa chini ya bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio hadithi ya Mtume aliyosema, ana sayyidu waladi Adama wala fakhr, ana sayyidu waladi Adama yawma alqiyamati wala fakhr, wa biyadi liwa'ul hamdi wala fakhr, wama min nabiyyin yawma idhin Adamu faman dunahu illa tahta liwa'i wa ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu wala fakhr. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mimi ndiye bwana wa watoto wa Nabii Adam. Na sizungumzi haya kwamba najidai, kwamba najiona, najifakhiri, ndio ukweli wa mambo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa biyadi liwa'ul hamdi yawma alqiyamati wala fakhr, na siku ya kiyama mimi ndiye nitakayekuwa nimeshika bendera ya hamdi. Na sizungumzi kwamba najidai, ndiyo ukweli wa mambo. Kisha Mtume akasema, Adamu faman siwahu, katika riwaya nyingine waman tahtahu waman dunahu, Adam na mitume waliokuja na baada ya Nabii Adam, tahta liwai, hawa wote watakuwa chini ya bendera yangu, mimi nitakuwa siku hiyo ndiyo kiongozi wao. Kisha Mtume akamalizia kusema, wa ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu yawma al-qiyama, na wakati parapanda itakapoviviwa ili watu watoke ndani ya makaburi wakusanywe, wa kwanza atakayetoka ndani ya kaburi lake, wa kwanza ambaye kaburi yake itapasuka atoke ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, je, watu siku hii watakuwa katika hali gani? Hii siku ambayo kwamba tuizungumza, watu watakuwa katika hali gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam alibainisha hali ambayo watu watakuwa nayo. Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, ya ayuhan nas innakum mahshuruna ila Allahi hufatan uratan ghurla. Kisha Mtume akasoma aya, kama badana awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Mtume asema, enyi watu, innakum mahshurun, nyinyi mtafufuliwa. Masala hayakomi katika kuzikwa. Watu wasifikirie baada ya kuzikwa maneno yamemalizika. Mtume asema innakum mahshurun, mtafufuliwa. Kufufuliwa kwenyewe Mtume akasema hufatan, mtatoka makaburini hali ya kuwa ni hufat, hamuna viatu, kila mtu miguu mikavu. Mtume akasema uratan, mtatoka makaburini nyote mko uchi, hakuna mtu aliyevaa nguo. Kisha Mtume akasema ghurla, watu wote, wanaume wote watatoka makaburini hali ya kuwa mazunga, hakuna ambaye kwamba ametahiriwa. Watu wote watatoka katika hali kama hii. Je, watu watavishwa nguo baada ya hapo, au itakuwa maisha yote ni watu keti uchi? La, watu baada ya kufufuliwa uchi, baada ya kipindi fulani watu watavishwa nguo. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amebainisha kwamba nguo utakayovishwa, nguo ya kwanza utakayovishwa baada ya watu kutolewa makaburini kuwa uchi, ni ile nguo uliyokufa nayo. Ikiwa mtu amekufa amevaa kanzu, nguo ya kwanza atakayovishwa ni ile nguo ambayo alikufa nayo. Mwanadamu akifa Twamtoa nguo twamvisha sanda. Lakini alipokufa alikuwa na nguo fulani amevaa. Basi nguo zile alizozivaa ambazo tulimvua tukamvisha sanda, siku mwanadamu akitolewa kaburini hali ya kuwa yuko uchi, wakati wa kuvishwa nguo atavishwa nguo ile ambayo alikufa ikiwa ameivaa nguo kama hiyo. Na ndiyo maana Mtume akasema, innal mayyita yub'athu fi thiyabihi allati yamutu fiha, maiti akifufuliwa hufufuliwa katika zile nguo ambazo alikufa nazo. Na ndiyo maana watu wema waliotangulia walikuwa hawapendi kufa ikiwa wamevaa nguo za matata matata. Moja katika riwaya, Abu Sa'id al-Khudri ambaye ni sahaba Bwana Mtume Muhammad, alipoona dalili kuwa mimi hali hii nilionayo jioni sifiki. Na taban katika darsa za mwaka jana katika Hadiqatul Maut tulieleza mambo ambayo tukimwona nayo mtu huwa ni alama ya kwamba yutuaga. Na wakati mwingine hata yule mgonjwa mwenyewe kama ni mtu ambaye yuwajua zile alama za kufa, kuna mambo akianza kuyahisi katika mwili wake atajua kwamba mimi kama si leo mva kesho, lakini baada ya hapo siko duniani. Abu Sa'id al-Khudri ni mgonjwa, ameangalia hali yake, akaangalia pumzi zake, ajua mimi jioni sifiki. Alimuita mtumishi wake akamwambia, nenda mahali fulani, kuna nguo mpya, nguo yangu niletee. Akaletewa ile nguo mpya akaivaa. Alipoulizwa, mbona umevaa nguo kama hii, nguo ambayo kwamba ilikuwa ni tahara? Asema, nimeivaa nguo hii kwa sababu nimemsikia Mtume akisema, innal mayyita yub'athu fi thiyabihi allati yamutu fiha. Mtume amesema maiti hufufuliwa katika nguo alizofilia, na mimi nataka nifufuliwe ikiwa nguo nilizozivaa ni hizi. Tumezungumza katika hadithi kwamba watu watafufuliwa hali ya kuwa wako uchi, hawajatahiriwa, hawana viatu. Waswawirisha kwamba siku hiyo watu wataangaliana? La. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoizungumza hadithi hii, Mama Aisha alimwambia Mtume, ya Rasulullah, waume kwa wake, watu wote uchi kwenye uwanda mmoja, idhan yanzuru ba'dhuhum ila ba'dhin, ikiwa ni hivyo watu wataangaliana wao kwa wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Mama Aisha, ya Aisha, al-amru ashaddu min dhalik, jambo siku ya kiyama litakuwa ni kali kuliko kuangaliana. Hakuna atakayekuwa na muda wa kumwangalia mwenzake, hakuna atakayekuwa na wakati huo. Kila mmoja ana mambo yamemzunguka kwenye akili yake na ndani ya moyo wake, haoni nafasi ya kumwangalia mwenzake, nafsi yake iko namna gani. Ni siku ambayo, ndugu zangu, siku ya Hashri ni siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameielezea kwamba watu hawatokuwa katika hali moja, watu watakuwa katika hali tofauti tofauti kulingamana na amali zao na kulingamana na mambo ambayo walikuwa wakiyafanya. Tumetangulia kuzungumza watu watafufuliwa uchi. Watakapoanza kuvishwa nguo, watavishwa zile nguo ambazo kwamba walikufa nazo. Ni nani wa kwanza atakayevishwa nguo siku ya Kiyama? Katika hashri watu wote wako uchi. Wa kwanza ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuita amvishe nguo nani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna awwala nnasi yuksa yawma alqiyamati Ibrahimu alayhi salam. Wa kwanza ambaye ataitwa Mwenyezi Mungu amvishe nguo zake Nabii Ibrahim alayhi salam. Kisha baada ya Nabii Ibrahim wafuatie mitumi, ndiyo waje watu wengine ambao kwamba na wao pia watavishwa nguo. Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia Al-Qur'anul Karim Amebainisha makafiri siku hii ya kukusanywa watakusanywa vipi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyazungumza, akawaambia masahaba. Mtume aliwaambia masahaba kwamba makafiri siku ya Kiyama wakati wakikusanywa watu watakuwa watembea kwa miguu, lakini makafiri wakikusanywa watakusanywa ala wujuhihim, watakuwa wakitambaa na nyuso zao. Mmoja katika masahaba akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ya Rasulullah, yuhsharu alkafiru ala wajhi, yani kafiri badala ya kutembea kwa miguu atatambaa kwa uso. Mtume akamwambia huyu bwana, alaysa alladhi amshahu ala arrijlaini fi dunya qadiran ala an yumshiyahu ala wajhihi yawm alqiyama, yule aliyempa uwezo wa kutembea kwa miguu duniani nani? Si ni Allah? Basi Allah huyo huyo ana uwezo siku ya Kiyama kumfanya yule kafiri kwa mambo atakayoyaona hawezi kutembea, yuwatambaa kwa uso wake, yuwaenda katika mahshar. Lakini hilo halitoshi. Kutambaa kwa uso kwa makafiri katika mahshari halitoshi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa kiu ambacho kwamba hawajakionea mfano wake. Soma hizi aya. Mwenyezi Mungu asema, wanasuqul mujrimina ila jahannama wirda, wale makafiri watapelekwa hali ya kuwa wana kiu, ai itashan, wana kiu kingi, watu wana hamu ya kunywa maji lakini hakuna maji. Katika hadithu shafaa ambayo tukija katika mlango wa shafaa tutaizungumza kwa urefu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam azungumza hali ya makafiri katika mahshar. Mtume alayhi salam asema, fayuqalu lahum, wale makafiri wataulizwa siku hiyo na malaika, madha tabghun, mwataka nini? Elezeni mwataka nini? Makafiri kitu kingine, kile kiu kilichokuwa kimewashika, watasema atishna ya rabbana, tumeshikwa na kiu, fasqina, twaomba maji ya kunywa ya Rabbi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awashirie, awaambie nendeni maji yale, nendeni mukanywe yale ni maji yale. Wale mabwana wakiangalia kweli waone ni maji, si maji, ni sarabu. Sarabu Kiswahili ni ile inayoitwa mangati. Ukipanda hata gari wakati wa jua kali, hata sasa katika barabara ya lami, kila ukiangalia mbele utaona kama kwamba kwenye lami kuna maji, lakini kila ukienda hukuti maji. Wale watu wataambiwa mna kiu, mwasikie mwataka kunywa maji, nendeni maji yale pale mkanwe. Wale mabwana wakiangalia wataona kweli kuna athari ya maji, watakwenda mbio, watu watambaa wakayapate maji kama yale wayanwe. Wale mabwana wakifika mahali pale wasione maji, wakifika pale Mtume aseme fayatasaqatuna finnar, wakifika wakitahamaki waanguka ndani ya moto. Kumbe pale mahali pa sarab ndiyo mahali panaru jahannam, wakifika wakitahamaki waanguka ndani ya moto. Mwenyezi Mungu atulinde na adhabu ya moto. Hii ndiyo hali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema makafiri watafufuliwa nayo siku ya Kiyama. Ndugu zangu, yaumul mahshar, ni nani mtu wa kwanza atakayeitwa? Mtu wa kwanza atakayevishwa nguo ni Nabii Ibrahim kwa hadithi ya Mtume. Je, mtu wa kwanza atakayeitwa na Mwenyezi Mungu ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam amelibainisha akasema, awwalu man yud'a yawma alqiyamati Adam, siku ya Kiyama mtu wa kwanza atakayeitwa katika yaumul mahshar ni Nabii Adam alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam. Mwenyezi Mungu atamuita Nabii Adam. Nabii Adam aseme labbaika wa sa'daika, na kuitikia ya Rabbi. Mwenyezi Mungu amwambie, awaambie binadamu wote siku hiyo, atuambie baba yenu Adam ni huyu hapa. Kisha Mwenyezi Mungu amwambie Nabii Adam. Na hii ni hadithi iliwashtua maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoizungumza. Mwenyezi Mungu amwambie Nabii Adam, Akhrij ba'tha jahannam, katika hawa umma wako toa watu ambao wastahiki kwenda motoni, watoe waelekee motoni. Nabii Adam amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kam ukhrij, nitoe watu wangapi? Manake ni umma, ni watu wengi. Katika watu wote hawa nitoe watu wangapi wa kwenda motoni? Mwenyezi Mungu atamwambia akhrij min kulli mi'atin 99, toa katika kila watu 100, toa mmoja aende peponi, 99 waenda motoni. Katika kila watu 100 toa watu 99 waende motoni, mmoja peke yake ndio aende peponi. Katika riwaya nyingine ambayo ameitaja Al-Imam Al-Qurtubi katika At-Tadhkira, toa katika kila watu 1000 watu 999 wote waende motoni, mmoja peke yake ndiye atakaye kwenda peponi. Maswahaba wakashtuka, ikiwa katika kila watu 100 atakwenda mmoja peponi, 99 ni motoni, tutasalimika? Maswahaba wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, idha ukhidha minna min kulli mi'atin 99 famadha yabqa minna? Ya Rasulullah, ikiwa kila watu 100 99 ni wa motoni, mmoja peke yake ndiye atakaye kwenda peponi, famadha yabqa minna, kutabakia nini kwetu sisi? Ni nani atakayeingia peponi ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, inna ummati fil umami kash'arati albaydai fi thawri alaswad. Mtume akamwambia maswahaba, nyinyi umma wangu ukilinganisha na umma waliotangulia, nyinyi ni kama unyele mweupe mmoja katika ng'ombe mweusi. Nyinyi umma wangu ukilinganisha na umma waliotangulia, nyinyi ni kama unyele mweupe mmoja katika ng'ombe ambaye ni mweusi. Bila shaka ule unyele mweupe utakuwa unaonekana kwa sababu ndiyo alama ambayo ni pekee. Mtume amaanisha sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wallahu a'lam, amaanisha kuwa kila watu 99 watakaoingia motoni ni katika umma waliotangulia. Yule mmoja atakayeingia peponi atakuwa ni katika ummatu Muhammad, na wako katika umma wengine watakaoingia peponi. Si kwamba pepo ni ya ummati Muhammad peke yake, lakini ummatu Muhammad peponi watakuwa ndio wengi zaidi kuliko umami waliotangulia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapoza maswahaba alipowaambia kwamba nyinyi siku hiyo tukiwalinganisha na watu watakaokuweko ni kama unyele mweupe katika ng'ombe ambaye ni mweusi. Ala kulli hal, ndugu zangu, hii ni siku ambayo kwamba ni ngumu, ni siku ambayo kwamba ni nzito kama namna tunavyoizungumza. Lakini ndugu zangu, kuna mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad ameyataja. Mambo haya yoyote atakayeshikamana nayo hii siku ambayo kwamba ni yaumul hashri, wakati watu waona matatizo, yeye atakuwa hayuko katika matatizo. Wakati jua limekurubishwa, watu wasumbuliwa na joto, yeye atakuwa hana joto, yuko katika kivuli. Wakati watu wana kiu, watu watafuta maji ya kunywa, kuna mambo ambayo mtu akishikamana nayo siku kama hii atakuwa hana kiu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliwataja watu saba. Mtume alisema sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhillu, kuna watu saba ambayo ile siku ya hashri wakati watu wadhalilika, wao watakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu. Mtume alimtaja mtu wa kwanza akasema imamun adil, kiongozi muadilifu. Wa pili shabun nashaa fi ibadatillah, barobaro aliyekulia katika ibada. Watatu wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, ni mtu ambaye moyo wake umefungamanishwa na misikiti.
Mtu wa nne, Mtume akasema warajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, watu wawili ambao wapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wamekutana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na wakiepukana wameepukana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtu wa tano, Mtume akasema ni rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, mwanamume ambaye ameitwa na binti mzuri, binti ambaye kwamba ana mali yake, binti ambaye kwamba ni mrembo, waende wakafanye tendo chafu, yule bwana akasema mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Mtu wa sita, Mtume akasema rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, ni mtu ambaye ametoa sadaka ya siri, ametoa sadaka kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto haujui. Mtu wa saba, Mtume akasema wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aina, mtu ambaye ameketi faragha akamkumbuka Mwenyezi Mungu peke yake akawa yuwatokwa na machozi. Hawa ni watu saba katika hashri, siku watu wakikusanywa, wakati watu wako katika dhiki na makero, hawa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema hawatokuwa na makero. Lakini si hawa peke yake, miongoni mwa watu ambao siku ya hashri hawatokuwa na kero, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema ni mfanyibiashara. Mfanyibiashara ambaye tabia yake ni kuwafanyia takhfifu watu wanaokuja kununua kwake. Mtu ambaye kwamba ukenda ukikopesha kwake, wakati wa kukudai hakupeleki mbio. Kuna watu wakikudai maji huyanu yakashuka, yakifika hapa ashakukumbusha, yakifika hapa angukumbusha, yakishuka kidogo. Watu ambao kwamba hata kama yuwakudai hakusumbui, na hata ukimpelekea kidogo kile chengine hukwambia nitakupa muda uniletee. Hawa ni watu Mtume Muhammad asema siku hii hawatokuwa katika dhiki. Zamani watu watakuwa wamezungukwa na dhiki. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema siku ya Kiyama katika mahshar atakuja mja miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu ambaye duniani alikuwa ana nafasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuulize, madha amilta fi dunya, katika dunia wewe umefanya nini? Yule bwana amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, amali zangu ndogo ndogo, sina amali kubwa niliyofanya, lakini mimi yale mali uliyokuwa umenipa ya Rabbi, nilikuwa nikifanya biashara na watu, na mimi akija mtu ambaye ni maskini nilikuwa nikimpunguzia, akija mtu ambaye atakakukopeshwa humkopesha na simsumbui katika kunilipa. Mwenyezi Mungu atawaambia malaika, huyu mchukueni mumpeleke katika pepo, maadamu alikuwa na moyo wa kuwasamehe waja wangu, mimi nina haki zaidi ya kumsamehe yeye. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, zamani kulikuwa na mtu ambaye lam ya'mal khairan qattu, hajafanya khairi kabisa, hana khairi anayofanya, isipokuwa alikuwa akimwambia mfanyikazi wake, wale watu tunaowadai ukienda kuchukua senti zetu kwao usiwapeleke mbio, khaffif anhum la'alla Allah yukhaffifu anna, wafanyie wepesi, pengine Mungu atatufanyia wepesi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyu bwana alipokufa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuuliza umefanya nini? Yule bwana akamwambia Mwenyezi Mungu, sina kheri niliyofanya ya Rabbi, lakini nilichokifanya mimi nilikuwa nikimwambia mtumishi wangu asiwapeleke mbio watu ambao kwamba twawadai. Mwenyezi Mungu atawaambia malaika, huyu mkhafifishieni na mumsamehe, kwa sababu alikuwa akiwasamehe watu duniani. Miongoni mwa watu ambao siku hii hawatokuwa na dhiki katika yaumul hashri ni mtu ambaye amesimama kusaidia watu. Kusaidia watu kwa namna gani? Mtu ambaye kwamba yuwataka kufika mahali na hana namna ya kufika, wewe ukamshika mkono ukampeleka pale mahali. Mtu ambaye ataka kuingia, kwa lugha leo, ataka kuingia ofisi fulani, ataka kumuona mkubwa fulani, lakini hana namna ya kufika. Ili umuone yule mkubwa utaulizwa maswali 20 huku nyuma, na pengine maswali yote uyajibu na usipewe nafasi ya kumuona, lakini wewe waingia kwa mapana na marefu, Ukamshika mkono ukampeleka akenda akamuona, umemsaidia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku ya Kiyama katika yaumul hashri, na wewe utakuwa katika hali ambayo hutokuwa na dhiki, wakati ambapo watu watakuwa na dhiki. Katika watu ambao siku hii hawatakuwa na dhiki, ndugu zangu, ni watu ambao wana tabia ya kuficha hasira, watu ambao wana ada ya kuficha hasira. Umemkasirisha, lakini aweza kuzimiliki zile hasira zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man kadhama ghaidhan wa huwa yaqdiru an yunaffidhahu, yoyote ambaye kwamba atazuia hasira na ana uwezo wa kuzipitisha, ana uwezo wa kuchukua hatua, akazuia hasira zake. Mtume asema, daahu Allahu ala ruusi alkhalaiq yawm alqiyama hatta yukhayyirahu fi ayi alhuri al'ain ma sha. Huyu bwana siku ya Kiyama katika hashri ataitwa na Mwenyezi Mungu na watu wote wamwangalia, aitwe asimamishwe mahali, wale mahurul aini wapangwe, aambiwe chagua hurul aini unayemtaka. Miongoni mwa watu ambao siku ya Kiyama watakhafifishiwa ni almuadhinun, watu wenye kuadhini. Hawa watu wenye kuadhini hawa, sisi twaona kazi ya kuadhini, kazi ya kuswalisha, wengi wetu huona ni zile kazi ambazo ni duni duni, lakini kazi ya kuswalisha miongoni mwa faida zake, nawaambia, hukosi swala kijingajinga, kwa sababu kila wakati ni lazima uweko msikitini. Kazi ya kuadhini ni miongoni mwa kazi tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu, na miongoni mwa utukufu wake ni hadithi ya Mtume aliposema, almuadhinuna atwalu a'naqan yawm alqiyama, wenye kuadhini siku ya Kiyama watakuwa na shingo ndefu. Hizi shingo zitakuwa ni ndefu. Na ulamai waliotia sherehe ya hadithi wasema kila ukiwa na shingo ndefu ndio kipambo zaidi. Kwa hivyo wenye kuadhini siku ya Kiyama watakuwa na shingo ndefu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba ni marfu'i, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri amwambia Abdurrahman ibn Sa'sa'a. Abdurrahman ibn Sa'sa'a ni mtu apenda sana mifugo, mara kwa mara yuwafuga. Abu Sa'id al-Khudri amwambia, je, ikifika wakati wa swala waadhini wewe? Akamwambia la, huwa natawadhi tu na swali. Akamwambia usifanye hivyo. Amwambia ikifika wakati wa swala uko peke yako, lakini adhini. Na ukiadhini usiadhini kwa sauti ndogo, adhini kwa sauti kubwa, Allahu akbar, Allahu akbar, kwa sauti kubwa. Amwambia kwa sababu nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, la yasma'u mada sauti almuadhini jinnun wala insun wala shay'un illa shahida lahu yawm alqiyama. Mtume asema kila mtu anayesikia sauti yako wakati unaadhini, majini, wanyama wanaotambaa, mbuzi, ng'ombe, hawa wote siku ya Kiyama watatoa ushahidi kwa kuwa wewe ulikuwa ukiadhini. Hawa wote ni watu ambao kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amefahamisha ya kuwa siku ya Kiyama watakuwa katika hali nzuri. Mtume miongoni mwao kwa haraka haraka amemtaja mtu ambaye kuanzia azaliwe ni Muislamu mpaka ametokwa na mvi amekufa hali ya kuwa ni Muislamu. Ni katika watu ambao siku ya Kiyama katika ashri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa takhfif. Miongoni mwao ni watu wenye kutawadhi, almutawaddiun. Haya mambo ya kutawadhi haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam azungumza asema, siku ya Kiyama watu watakuwa ni wengi, lakini umma wangu, watu wangu watakuwa wana alama, watakuja hali ya kuwa ni ghurran muhajjalin. Ghurran maana yake hizi nyuso ni nyeupe, muhajjalina hii mikono ni meupe, miguu ni meupe, vipaja vya kipaji cha uso, masikio. Watakuja hali ya kuwa, Mtume asema kila nikimwona mtu ambaye uso wake mkono wake ni mweupe, najua huyu ni mtu wangu, nitamchukua kabisa. Masahaba waliosikia hii hadithi wakasema, faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, awezaye kurefusha panja afanye.
Nini maana yake? Yani awezaye akitawadhi, sunna ya kutawadhi ni sikio mpaka sikio, mameneleo ya nyele mpaka chini ya kidevu, ndio sunna ya kutawadhi. Ikiwa sehemu hii maji haikufika, bado hujaosha uso. Sasa Mtume asema atakayeweza kuosha zaidi ya hapo afanye. Yani maji yako badala ya kuosha hapa mwanzo wa nyele zinapomea, waosha uso, hata ukianzia huku ukija mpaka mashikio yote ukiatia ndani, yote siku ya Kiyama yatakuwa yanamwangaza. Wakati wa kuosha uso, hata ukiosha na shingo, itakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa ina nuru. Hata wakati wa kuosha mikono, sunna ya faradhi ya kuosha mkono ni mpaka katika jicho hili kisukusuku hichi. Kama waweza ukitawadhi, nenda mpaka kwenye hili paa, kwenye naitwaje hili? Kwenye bega. Kwa sababu siku ya Kiyama ukifika sehemu yote hii iwe ina mwangaza. Kisha Mtume akawataja watu wanaopenda kusoma Qur'ani. Kisha Mtume akawataja watu ambao ni muhsinun, wenye kufanya wema. Mtume akawataja mwisho watu ambao kazi yao ni kuwasaidia wanyonge. Hawa ni watu wote Mtume asema katika hashri watakuwa katika hali mzuri. Mwenyezi Mungu inshallah atupe na sisi tuwe katika hali mzuri. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri. Darsa yetu ya kesho biidhnihi taala tutaanza kuwaeleza wale ambao katika hashri watakuwa katika wakati mgumu zaidi. Hawa tuliowataja watakuwa katika wakati mwepesi. Kisha kuna mambo ambayo mwanadamu akiyafanya siku hiyo atakuwa katika wakati mgumu. Ni mambo gani? Mwenyezi Mungu akitupa umri tutakuja kuyaangalia kesho katika darsa yetu. Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.